An office? And you blab all around. You are in an office. Huh? Hall. It's a hall. Umepata nguvu.
Usione nimekaa tu quiet hapa.
Umepata nguvu.
Nimenyamaza, si ndio?
Umepata nguvu. Si ndio? Umepata nguvu. I want my son Jayden!
Hey, my God. So your point is you want to know the mother of baby Jayden, isn't it?
Nikuulize.
It's like now you are in fact last time you left me in dilemma. I never understood whatever you meant. But now I'm very happy. I'm very, very happy.
Unaweza kumbuka dadako anaitwa Hope?
Usiwahi nikumbusha and I don't want.
Alikuja hapa na kiburi.
Usiwahi. Usiwahi.
Hakunijua.
Yenye ulifanya usinikumbushe. Usinikumbushe tafadhali. Juu umekunywa damu ya wangapi? Mimi haungeniweza. Sababu nilirudi kwa Mungu mwenyewe.
Uliwahi kuuliza?
Saa hii niko na nguvu mpya.
Kelele. Pole.
Kelele hakuna. Jayden ni mtoto wa mama yatima tulimnyang'anya.
Wow! Unasikia vile statement umeitoa vizuri?
Hivyo.
Jayden ni mtoto wa mama yatima ambaye tulimnyang'anya.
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 Mimi na wewe.
Wow. Perfect. So ukikuja kupayuka, ukuje tu useme mimi na yeye tulihusika.
Sijasema ni wewe peke yako, tulihusika.
Thank you.
Sisi wote.
Thank you.
Yeah.
Secondly, ukasema unajua mtoto wangu. Unajua mali yako?
Sarah, I know very well.
Unajua mali yako?
Najua.
Nacha nikumbusha ni kitu. Hiyo jina Sarah nilimpea ya kuwafunga macho.
Yeah?
Ya kuwafunga macho.
Aje?
Mtoto wangu haitwi Sarah.
Aje? I want to go and see my family right now.
Count those Minutes.
I want to count.
Na ukimaliza
Can you tell me the reason why you call me? And if you don't know, then it's better I go.
Uko na kakiburi?
Hi. Is it normal? Okay, tell me.
Kwa sababu naona ni kama it's high time nikuweke kwa place yako utulie.
Yeah, tell me.
Well, it's good now you are seated, Mr. Man.
Yes.
Nikiishi na wewe. Nakumbuka vizuri sana.
These are not yours per now. And don't dare to touch.
Nimesema.
Please. Okay, if you want to sit, you can just sit there. Let me just be a distance.
Mr. Man.
Yes, I'm Mr. Man. Tell me.
My former, former, former.
You are former what? You are former what? Repeat. Okay, pardon? This is a loving moment. Okay, yeah.
Utaendelea kusimama, upayuke ama utaketi chini nikuulize maswali ambayo nataka.
Maswali.
The choice is yours. Ukiona kusimama ni bora, unaweza ukasimama ukazidi kupayuka kama mwanamke. Na ukiona kuketi chini ni bora, uketi chini nikuulize maswali.
Isifike kusema mwanamke. Mwanamke ni wewe. Hujaona nikivaa venye umevaa? Sijakuwa na vitu uko nazo.
Nimevaa longi. Nimevaa longi.
Next. Uko na nini yenye sina? What do you have na mimi sina?
Do you know unaweza kugeuza wewe mwanamke na nikufanye che wanaume wanafanyia wanawake?
Ah.
Wow.
You are taking my silence to pay my weakness, isn't it? Am I lying? Am I lying? Hey! Very wonderful. A lady telling me that you can change.
Uko tayari kuketi chini ama?
Okay, can you tell me what you want? In fact, I'm 10 minutes now. You are talking nothing. The only thing I'm getting from you is just no. Tell me, what do you want?
Yaani ule muda kidogo nilikupatia ukae na sisi, hata ukujifunza Kiingereza
Those things, in fact, I don't want even to see them. Please. Please. Don't come closer to me. You love in satanic way, I love in God's way. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Father, Son, Spirit.
Do you know what is spirit? You don't know.
Kwa ni uketi chini nikuulize maswali nataka kuuliza.
Ai. Uliza.
Else.
Uliza. I'm here.
Okay, you are here.
Yeah.
Earlier.
Yeah. More than 30 minutes ago. And you are talking nothing. You are not telling me nothing.
Umekuja hapa, you raised some allegations. Jayden si mtoto wangu.
Yeah.
Well, si wangu. Wacha nitumie, let me just use neno yenye italeta angalau kaheshima kadogo. Mr. Man, kindly. Utaniambia Jayden ni wa nani kama si wangu? Na kama si wangu?
Unataka kujua?
Na kama si wangu?
No, don't touch me, please.
Kama si wangu ni wa nani? Na wangu wako wapi?
Nataka nikuulize. Unaniuliza. Nowadays, you know Africa people just ask a question, then you answer me with a question. So let me answer you with a question. Okay? Wewe unajua ni wa nani? Unajua ni wa nani?
Na msituchafulie viti, mnaweza shuka hapa chini bado.
Hii ndio tabia yako.
Unaona? Angalau
You deserve to be here.
Angalau Kevin nimempatia rank kidogo juu alikuwa mahali niko saa hizi. Lakini wewe you're just nothing. So you better be quiet wakati naongea.
Okay. What do you want? You know, so you said you want to go straight to the point.
Nipatie jibu yenye nimekuuliza swali nimekuuliza.
Why can't you go straight to the point? All your point.
Nimekuuliza swali na sitaki nijirudie.
Swali gani?
Jayden ni mtoto wa nani kama si wangu?
You are asking. Publicly asking. Surely.
Whew.
What kind of answer do you want? Okay, the answer is you know the mother.
Before I lose it, answer my questions.
I heard you saying that you want to fight with me. I'm here. I'm here. And before we fight, tell me, who is the mother of baby Jayden? Tell me. Continue loving in a satanic way. Continue.
Well, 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 well. Kevin, Kevin, Kevin.
Yeah, I'm here. This is Kevin.
Hauni miss?
I don't come closer to me. Can you be somewhere there?
Oh, hauni miss?
If you want to speak, I don't want to see even those things. Please, please, please. I don't want. I can't miss such a thing. Such a that let me just stop using abusive language to you. Okay?
Hiyo miaka yote tumekuwa tukikaa na wewe.
Kaa pale. Please. Na kama unanisikiza, usijoe karibu na mimi tafadhali. Kaa kale.
You and I know very well wazazi wa Jayden.
What do you know? Unawajua?
You and I.
You know.
You and I.
Not I and you. You know very well. And you are asking. What are you asking?
We. Sijui nikuiteje. Let me give you a name.
Acha tu nikuite jina. Angalau uonekane kama wewe ni mtu ujichukulie na heshima kidogo. Kabla mtu akuje akwambie fulani si mtoto wa mtu. Inamaanisha nini? Hey, naongea na wewe.
Na hujakuja kwa ofisi muniite mkuje kugombana.
Inamaanisha nini?
Nimekuja hapa mimi ndiye mmeniita. What are you asking? What is your oh, what do you want to speak?
Okay. Let me break this point.
Break the point.
Unakumbuka hii alama?
Break the point.
Unakumbuka hii alama?
Naijua vizuri.
Unaikumbuka?
Naijua.
Unaikumbuka?
Naijua.
Ilifanyika when?
Sitaki ku mention lakini unajua na hao watu wako.
Siku yenye mimi na wewe tulikuwa tunachukua Jaden officially.
Kutoka wapi? That is the question. From where?
Kevin, Kevin, Kevin.
Yes, that's my name.
Unanifanya na mwaga mtama kwenye kuku wengi. Kitu ambaye sikutarajia.
Alhamdulillah wa akbar. What do you mean? Hiyo alama umeileta vizuri. Baby Jaden tulimtoa wapi? Alikuwa ni mtoto wa mama, alikuwa ni yatima. Ambapo tulimtoa pale. Then tukamleta. Do you know the name of your baby? Do you remember? Or can you remember? Oh, kwa.
Acha nikumbushe kitu moja. My baby. In fact, ni msichana, that's why sikuwahi taka kumtumia. Na Jaden, since ni kijana anakubalika haraka, then mbona nisimtumie nimfuatishe wazazi wake?
I think that is the point I brought earlier before you. That's the point I brought to the office.
And
And in fact, it is very, very good. You have brought the same point. You see? So those are the kind of things we used to do. But by now, mmekuwa mkinifuata mkisema mimi ndiye niko na nini nini. I think mnaweza ona. Mnaweza ona kenye kinaendelea.
I wanted to make you something,
Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ashindwe.
but
This is the man I used to behave. Baby Jaden, the point is, Baby Jaden alikuwa ni mtoto yatima pale, tulimnyang'anya mama mmoja. Mtoto wa huyu ambaye anaitwa Sara ama mtoto wake na mimi. Hata sahi mkitaka, I can just take you penye huyu mtoto wako.
Kelele!
Kelele ni wewe.
Huyo mtoto baba yake tunaishi naye kwenye himaya moja.
Baba yake anayemwita ni nyoka.
I wanted to make you someone or somebody from nothing to something, but
From what? From what? From what? Kwa kuua damu. Ni wangapi umeua? How many have you killed? How many?
It is not going to work in the name of Christ.
don't.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
They are not going to work.
Shindwe, shindwe, shindwe.
They are not going to work. Those are a plans you are doing there. Itashindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Damu yetu. Unasikia damu yetu ama ni nini? Lakini hautaweza. Hey, my God. So your point is you want to know the mother of baby Jaden, isn't it?
Nikuulize.
It's like now you are, in fact, last time you left me in dilemma. I never understood whatever you meant. But now I'm very happy. I'm very, very happy.
Unaweza kumbuka dadako anaitwa Hope?
Usiwahi nikumbusha and I don't want.
Alikuja hapa na kiburi.
Usiwahi, usiwahi.
Hakunijua.
Yenye ulifanya usinikumbushe. Usinikumbushe tafadhali. Juu umekunywa damu ya wangapi? Mimi haungeniweza. Sababu nilirudi kwa Mungu mwenyewe.
Uliwahi kuuliza?
Saa hii niko na nguvu mpya.
Kelele. Pole pole.
Kelele hakuna. Hakuna.
Si unajua pesa hutulia
Whatever you did, ukisema kuwa mimi nimetembea kwa kuua nikachukua mtoto wako, were you aware?
kwa watu wako na
Wakati nimechukua mtoto Jaden kutoka kwako, ukisema nimegrab, were you aware venye mtoto alienda? Now you are loving.
yote ilikuwa kwa mipangilio yangu hivi.
Mpangilio yako wewe na nani?
Hivi.
Wewe na nani?
Unawajua wengine? Si nilikuintroduce kwa wengine? Unawajua wengine?
Ai. Hey, hey.
Na mbona unanuka takataka? Mtoto wangu?
Is it you?
Eish.
Songa huko, songa huko kidogo.
Umeongea? Ngoja pia mimi niongee.
Ongea. If you want. Okay.
Mtoto wangu anaishi maisha mazuri.
Maisha gani? Maisha gani?
My daughter anaishi maisha mazuri.
Okay, your daughter. Ulikuwa unatafutia nini Jaden? And up to this moment, do you know where Jaden is? Do you know? Tell me.
Sikiza. Bado nataka Jaden kuendelezea mtoto wangu maisha mazuri ambayo anaishi saizi.
Ukimtaka Jaden, you will die. You will die. No, nothing. Saa hii mimi niko na nguvu za Mungu. Bado umebaki kwa giza na bado utatumika. Ulikuwa unataka kunitumia kama daraja, ulikuwa unataka kunitumia kama boxer ama kama nini yako utupe. Lakini sasa hivi let me tell you, kitu kama hicho usahau maishani mwako. Endelea, endelea, just continue. I think mtu huvuna alichokipanda.
You done? You done talking?
I'm done. Okay, do you want me to go? Because my time is up.
All I wanted to know, wazazi wa Jaden na mtoto wangu. So, wasema wajua mtoto wangu vizuri because nikikumbuka vizuri, uliona mtoto wangu mara moja tu.
Kevo, si ukae chini pale, tunataka kusikia hiyo story. You are so interested. Very interested.
Uko interested na nini?
Continue, continue, continue.
Wewe kwanza uko na mtoto? Chunga sana nisichukue kizazi chako wewe.
Continue. Wachana kuuliza mtoto wewe uko nayo. Endelea. Continue.
Chunga sana.
Kuna watano.
Kabla nikasiri, endelea tafadhali.
Chunga nisi divert kutoa Jaden nichukue hao wako.
Kwa saa hii hata hii nyumba umeingia hujui ni wapi, ni kwa Mungu. Imejaa na neema za Mungu. Unaona? Eh? Saa hii ukitaka kufanya chochote ama lolote hauwezi. Unajiita we mwanamke kupata pesa mali ambayo si ya halali. I'm very sorry for you.
I'm very happy for
And you will end up losing everything
I'm very happy for you.
because I've converted.
Kwa kutotumia akili vizuri.
Sasa natumia akili.
Acha, stop using your brain like a heart.
Ungeniambia hapo awali. My brain must be used like a heart because right now I've seen. Uliniweka gizani.
Umechoka kupayuka.
Sasa niko kwa mwanga, mwanga. Sijui mwanga, sijui mwangaza.
Na bado sijamaliza kutumia.
Utatumia nani?
Nitakutumia.
Utatumia nani? With all hizi stories zote utatumia nani?
As long as mimi na wewe tumeshare kitanda kimoja.
Wapi? Hakuna siku. Hakuna siku.
Nitakutumia vizuri.
Na hakuna siku. Jua hivyo.
Jiulize, wakati tulikuwa tunafanya tendo la ndoa, Ile vitambaa ambayo nilikuwa najipanguza nazo nilikuwa napeleka wapi? Ask yourself.
Hizo zishatoka. Hizo Mungu tulizichoma. Tulilipiwa. Wa bado ulikuwa na mada. Tu mwanamke uko na pesa. Pesa gani? Sisi tuko na Mungu. That is the only thing we believe in.
Kevo, what if usahau tofauti wetu, urudi unifanyie kazi?
Umesema ya kwamba vizuri uko na mume wako. Mimi si mume wako tafadhali. Kuanzia leo ama kuanzia ile siku tumeachana, mimi nikirudi kwa Mungu, I don't think.
Itakuwa profession. Itakuwa profession. Itakuwa kazi tu. Kazi. Kazi tu.
Kazi ni yako. Sisi hatuna kazi. Kazi yetu ni kuhubiri neno la Mungu.
Unaletea maskini chakula hadi kwa meza anakataa kukula.
That is the only thing. Maskini sasa hivi ni wewe. You are a beggar right now.
Well, well, well.
I think that is the only thing you are doing.
Okay. I think tulikuitia hapa niongee ukweli, lakini you've just umeenda umetembea Amerika, umerudi Kenya, ukaingia Ethiopia.
Yeah.
Ungeenda straight to the point.
Ukweli gani?
Nimekuita hapa na kuuliza Jayden, kama si mtoto wangu ni mtoto wa nani?
Jayden ni mtoto wa mama yatima tulimnyang'anya.
Wow! Unasikia vile statement umeitoa vizuri?
Hivyo.
Jayden ni mtoto wa mama yatima ambaye tulimnyang'anya?
Tulimnyang'anya.
Tulimnyang'anya?
Mimi na wewe.
Wow! Perfect. So ukikuja kupayuka, ukuje tu useme mimi na yeye tulihusika.
Sijasema ni wewe peke yako, tulihusika.
Thank you. Thank you.
Sisi wote.
Thank you.
Yeah.
Secondly, ukasema unajua mtoto wangu. Unajua mali yako?
Sarah, I know very well.
Unajua mali yako?
Najua.
Nacha nikumbusha ni kitu. Hiyo jina Sara nilimpea ya kuwafunga macho.
Yeah?
Ya kuwafunga macho.
Aje?
Mtoto wangu haitwi Sara.
Aje? Mtoto tumezaa mimi na wewe.
Anaitwa Aurelia.
You are out of your mind.
And point of correction. Nimekwambia vizuri.
Hey.
Ule si mtoto wako.
Ni mtoto wa nani?
Ufalme yenye niko. Mtoto wangu ndio huo ufalme. Si mtoto wako.
Ai. Hey. Linda. Tutakuombea. Tukue penye niko sasa hivi. Mali ya dunia achana na watu watafute mali ya dunia. Lakini tafuta urithi wa Mungu. Na hilo ndio jambo ningependa kukuachia. Hizi hazitani affect in any way. Hakuna.
Uko na afadhali. Leo nimekuja siko na hasira sana. Siko na hasira sana.
I think tumechoka. Mnaweza toka kwa ofisi muende, tumechoka.
Tunaenda, lakini tunaenda mkijua ya kwamba huyo ni muuaji, mnabaki na yeye. Na nimeenda.
Sibaki na mtu.
Na nimeenda.
Unabaki kwa ofisi.
Sibaki na mtu.
Hufai kubaki hata hapo ndani.
Toka.
Mchukue, mchukue.
Siwezi mchukua, huyo ni shetani.
Kevin.
Huyo ni shetani. Sitamguza.
Mchukue.
Sitamguza. Niguze shetani. Sasa mimi ni mtu mwenye nimetubu dhambi zangu. I don't want to encounter more with the satanic. Those powers hakuna penye zinafanya. Hawa ni watu wenye wako na maombi. Na naomba utoke nje. Naomba muite bouncer amtoe nje. Tutoke nje. Tuache ofisi, let's go out. Please.
We, si mtoke. We. Tokeni, hakuna time tunashinda tukiwa entertain hapa, tumechoka na nonsense. Tokeni.
Punguza kelele, nimekwambia hiyo nywele yako unafaa
Tumechoka na hizi
Toka.
uichezee mbele yangu.
Kevo, toka, chukua mtu wako mtoke.
Achukua mtu wa nani? Wewe ulishamtumia. Wewe ulishamtumia.
Hataki kutoka na anaongea nini? Kuja tuende.
Kuja tuende.
Uende na nani wapi?
Kuja tuende.
Uende na nani wapi?
Kuja tuende.
Uende na nani wapi? Uende na nani wapi?
Unataka kufanya nini? Kuja tuende.
Achilie mkono. Uende na nani wapi? Uende na nani wapi? Uende na nani wapi? Eh?
Tuende.
Uende na nani? Uende na nani wapi? Ha? Eh? Uende
Utaki kutoka? Tutoke nje.
Uende na nani wapi? Uende na nani wapi?
Toke nje.
Uende na nani wapi?
Toke nje.
Wapi?
Tutoke nje.
Uende na nani wapi?
Tuende nje.
Uende na nani wapi?
Twende nje.
Uende na nani wapi?
Twende nje.
Uende na nani wapi? Eh?
Twende nje.
Uende na nani wapi? Uende na nani wapi? Uende na nani wapi? Uende na nani wapi?
Kuja.
Uende na nani wapi?
Kuja nje.
Uende na nani wapi?
Kuja nje.
Uende na nani wapi?
Kuja nje.
Wewe nitakupiga tu mpaka hapa.
Kuja. Kwenda nje.
Nitakupiga tu mpaka hapa.
Kwenda nje kabisa.
Nitakupiga tu mpaka hapa. Nitakupiga tu mpaka hapa.
Sijui niseme nimewitness nini, sijui nitaita nini, but mena tu chenye kime happen right now, something I didn't expect, and it's so astonishing kusikia story kama hiyo Kevo alikuwa ameleta ya Baby Jayden. So guys, as the plan was to close the office, but mtanisamee kama huyu mtoto alikidnapiwa kwa wazazi wake. I don't know if they are telling the truth, but the way this lady Linda is very bitter, it means there is a truth somewhere and we have to come up with the truth, because huyu mtoto ameteseka sana. Umesikia zile maneno amerushiana hapa, umeona ile vita imetokea. So we are not going to close the office. We're going to go there. We are going to find the truth, because we are going to live with the truth. So guys, wacha ni tuendie video hapa, but I want to thank you guys for the negative, for the positive comments nimeona. For those who are encouraging me, thank you, thank you so much. It is not easy. It's not easy, sitawadanganyi. I'm even having a very bad headache since all this started, because I don't know what to expect next. Mko kwa ofisi tu kidogo kidogo huyu amepita. Kidogo kidogo our security there wanatufail, cause I don't know why wanawalet in, cause ukiwa hapa kwa ofisi, the office is open to everyone, cause definitely why should we have an office na tukue tunafunga juu chini? So when you are here, huwezi jua ni nani anaknock huko, na ndio utokee huko bado kama security amemwallow pale kwa mlango, it will be very very hard for me nipigana na yeye akiingia. So we are going to angalia mambo na security, and definitely thank you, muendelee kutuombea, mzidi kuombea Director J, and hii vita tunaenda kushinda hii, it's a must, we are going to win. We can't pray, hatuwezi omba Mungu na atuangushe. Hakuna siku atawahi tuangusha, and I'm a very very firm believer of God. Thank you so much guys for watching. Make sure you subscribe na see you next time. Bye.